Dharau ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kuongeza mafanikio ya muziki wa Ibraah katika industry ya Bongo Flava, na ninavyokuambia sasa hivi kwamba katika upande wa YouTube Dharau imeweza kufikisha jumla ya streams on YouTube milioni 6. Sasa ni miongoni mwa ngoma ambazo kikweli kama nilivyokuambia kwamba zina historia ndani yake katika maisha ya Ibraah katika Bongo Flava. Sasa kitu ambacho hii leo nimekuletea si Dharau kuweza kufikisha milioni 600 streams on YouTube, bali kwamba Ibraah ameweza kutangaza tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021 ni kwamba anakwenda kuachia ngoma mpya. Sasa kama Ibraah ameweza kutoa tarehe rasmi ya ngoma ambayo inayofuata baada ya Dharau. Tunafahamu kwamba baada ya Dharau Ibraah hajatoa ngoma yoyote zaidi ya kaka yake Harmonize kuweza kuachia ngoma zake pamoja na album. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata katika maisha ya Ibraah muziki haswa pale Konde Music Worldwide ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 6 anakwenda kuachia ngoma mpya, ambapo Ibraah huwaga anatoa tahadhari kwa wale wasanii wengine haswa wale katika hii new generation yao kwamba anakuwaga anapa tahadhari kwamba bwana, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024 ni siku ya Ibraah, ni siku ya Chinga. Kwa hiyo kama mna vijimbo vyenu basi toeni. Ndio kitu ambacho hapa Ibraah pengine anaashiria ama anatoa msisitizo kwa wasanii wa new generation yake. Kwa ma legend sijajua. Okay, lakini tuzungumzie pengine hii kolabo itakuwa ni ya kaka yake Konde Boy ama ni kolabo yake na Kontawa, kwa sababu tumeona kwamba Ibraah aliweza kuingia studio akaimba na Kontawa, na tumeona baadhi ya clip videos zikionyesha wakiwa pamoja wapo location. Maybe ni ngoma ambayo ameimba na Kontawa, ama kuna project ambayo S2kizzy pia alisema kwamba amefanya naye Ibraah, amini kwamba Ibraah amefanya naye project, na pia tuliona katika Insta story wakiwa pamoja wanaandaa baadhi ya yani chakula kipya, kabisa muziki mpya. Kwa hiyo pengine hiyo tarehe 7 mwezi wa 6 tutegemee kolabo kutoka kwa Ibraah pamoja na Kontawa, ama project ambayo amefanya na S2kizzy, ama ni mwendelezo wa Dharau kwamba atafanya na kaka yake Harmonize. Kwa hiyo mimi na wewe cha msingi tunachotakiwa ni kwamba kusubiri mpaka tarehe 7 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 4. Kwa hiyo almost tuna siku tatu baadaye. Kwa hiyo tuna siku tatu baadaye, ni kumaanisha kesho, kesho kutwa na kesho kutwa tena. Kwa hiyo Ibraah atakwenda kutubless na ngoma mpya ambayo sisi hatufahamu ni ngoma ambayo inahusu nini, ngoma ambayo amemshirikisha nani, ila tunadhani kwamba ni ngoma ambayo amefanya na Kontawa, kwa sababu tunafahamu kwamba Kontawa ameachana na kakake Harmonize Binadamu, moja kati ya track ambayo kikweli sasa hivi inafanya poa zaidi, na of course vilivyo imbo mule ndani ya Binadamu kama vina relate na Champion ambayo Kontawa aliweza kupata umaarufu kupitia ile Champion ambayo amepiga na Harmonize, alipiga na Neo Mitego. Kwa hiyo na tumeona kwamba ni marejeo mara ya pili sasa hivi anapiga Binadamu, na kile ambacho kiliimbwa katika Champion it's like kama ina relate na Binadamu, na ndio maana kwamba kombo yao Kontawa pamoja na Harmonize ikawa imefiti sana katika Binadamu, kwa sababu before waliimba Champion. Na kuna mmoja kati ya shabiki aliniambia kwamba pengine kwamba kwa kile ambacho Harmonize kimeweza kumtokea katika maisha yake ya muziki na pale ambapo Kontawa alivyopeleka wazo ama idea kwa Harmonize kwamba mimi na ngoma yangu naitwa hivi na hivi na hivi Binadamu, basi Harmonize kuna vipande akapita kwamba anakuambia kwamba wewe kama unataka tushindane kwa uchawi, mimi ni Illuminati. Umeona eh? Wewe kama Big basi mi, yani kuna mistari fulani vya Harmonize kwamba ameweza kudis fulani. Kwa hiyo pengine kwamba Kontawa wakati ambapo amepeleka wazo kwa Harmonize kwamba anataka kufanya ngoma naye, yani ngoma yani aimbe na Harmonize, ngoma inaitwa Binadamu. Kwa hiyo Harmonize akagusia mule mule ambapo yeye na mtu fulani, I mean kwamba Diamond, ngoja tuweke wazi, I mean Diamond kwamba walikuwa na utofauti. Kwa hiyo na kitu ambacho kimeweza kutokea baina ya watu wawili nadhani kila mtu anafahamu. Kwa hiyo Harmonize akachukulia kama advantage kuweza kuandika mistari ya Binadamu, na ukiangalia pale utaona kabisa kwamba kuna mistari ambapo kama alimdisi Diamond, na ukweli alimdisi Biggie sijui nani na vitu kama hivyo, sijui wewe kama unaweza tushindane kwa uchawi, tushindane mimi Illuminate, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Before pia kama unakumbuka Ibraah alipost katika Insta story yake kusema kwamba mwanamke ambaye Harmonize alimshauri aweze kutulia naye, kwa sababu Ibraah alikuwa anaruka ruka huko kwa kakake Harmonize akamwambia bwana, magonjwa ni mengi sana, kwa hiyo inapaswa tulie na mtu mmoja. Na hiyo Ibraah akawa na mpenzi wake, kwa hiyo akaamua kutulia. Lakini mwisho wa siku kwamba Ibraah tukaona kabisa kwamba analalamika kwamba ameweza kuumizwa tena katika mapenzi na alikuwa tayari ashatoka katika nyimbo za kulialia. Kwa hiyo itamlazimu pia yeye kuweza kuendelea kuimba nyimbo za kulialia. Pengine kwamba kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika Insta story ambayo Ibraah aliweza kuzungumzia kuhusiana na mapenzi, pengine kwamba ndiyo ngoma mpya ambayo inakuja, na pengine labda Konde kashirikishwa, kwa sababu hata pia Ibraah alisema kwamba kakake Harmonize alishindwa kuweza kumfundisha namna gani ya kuweza kuishi na mwanamke, ijapokuwa yeye Harmonize amekuwa sana akiachagwa na wapenzi wake. Kwa hiyo yeye Harmonize alishindwa kuweza kumfundisha mdogo wake namna ya kuweza kuishi na mwanamke. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho kimeweza kutokea katika mahusiano yake, jinsi ambavyo Ibraah alivyoweza kuandika katika Insta yake, pengine kwamba Harmonize angemshauri kitu cha muhimu sana katika maisha yake ni namna gani ambavyo yeye Ibraah anapaswa kuishi na mpenzi wake. Lakini ukiangalia kwamba Ibraah amekuwa akificha sana mahusiano yake ya sasa hivi, tunafahamu kwamba alishawahi kudate na Miriam Odemba, kama mnafahamu, lakini pia ni baba wa mwanamke ambaye sasa hivi inasemekana kwamba D-Voice alikuwa anatembea naye, yule ambaye Ibraah alizaa naye. Pengine sasa hatujafahamu kwamba ni mwanamke gani ambaye Ibraah amemzungumzia hapa kwamba amemtesa kimapenzi. Pengine huyu mwanamke ambaye tunamuona sasa hivi picha picha za kujificha ficha ambaye ipo naye sasa hivi. Ndio maswali ambayo watu wanajiuliza. Pengine kwamba kile ambacho ninakizania mimi African Voice, labda mwenzangu unakizania pia kwamba hii ni mwendelezo wa ngoma mpya, labda Harmonize pamoja na Ibraah wanakuja na kigongo kipya, kwa sababu hii dharau Ibraah alimshirikisha Harmonize. Maybe kwamba Harmonize pia anakuja kumshirikisha mdogo wake Ibraah. Ndio maswali maswali ambayo watu wanajiuliza. Na pengine kwamba Ibraah alisema kwamba alikuwa amesitiza ama amesitisha, amini kwamba amesitisha kuimba nyimbo za kulialia kisa mapenzi, lakini kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika mahusiano yake, basi itamlazimu kuweza kuimba nyimbo za mapenzi. And of course Ibraah ni moja kati ya wasanii ambayo akiimba mashairi ya kimapenzi huaga yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo pengine kwamba ni ngoma mpya ambayo inafuata, mimi sifahamu, lakini cha msingi tulia nasi katika Top Mastori ili kuweza kupata madini makali sana katika chimbo hili hapa Top Mastori. Lakini mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level. Usisite kwenda pale mjini YouTube kusubscribe, kulike, kushare na kuachia family na kuachia mimi kwamba kushare, kulike na kuachia comment. Ukifanya hivyo basi utakuwa mwana familia Top Level. Mimi sina ziada, nisikuchoshe wala tusichoshane. Cha msingi kaa nasi muda wote.